Nyinyi wenyewe kwani mnasemaje?
We, Manara mwenyewe
Hiyo mimi
Sio yeye
anasemaje?
hatari.
anasemaje, Manara mwenyewe anasemaje? Ndio tunazungumza.
Manara mwenyewe anasemaje?
Manara mwenyewe anasemaje?
Unajua, ngoja nikwambie, kizazi cha sasa ili uingie
Mm.
Hapo sasa hizi unazungumza kama balozi wa Azam.
katika mpira ili uingie katika mpira useme ni lazima umtaje Haji ili angalau upate hiyo legitimacy ya
Eh,
Da.
kuzungumza mpira. Yaani no way, yaani sasa kwenye mziki, ili ufanikiwe kwenye mziki lazima upambane na Diamond Platnumz, uonyeshe kwamba wewe unapambana pambana naye, unashindana naye.
Si mchezo. Mm.
Kwa hiyo na kwenye eneo hili lazima useme kuhusu Haji ili na wewe ndio maana una kila msemaji akiingia kitu cha kwanza anafikiria kupambana na Haji ili akue, na mimi nataka wakue kupitia mgongo
Yeah.
Da, Balevo anajuta.
wangu. It's good alichosema ni kweli, lakini kunilinganisha mimi na Baba Levo katika mpira ni kama vile unaenda kuchana Qur'an. Ni kufuru kabisa completely.
Dhambi nzito.
Mimi ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa nchi yenu.
bwana.
Leo nikifa mimi mtahitaji 100 years kutengeneza Haji mwingine. Kwa hiyo sio mnapozungumza mnipe heshima yangu. Yaani mimi ni kunifanisha na Baba Levo ni kunitukana sana na kutukana mchezo wa mpira wa miguu. Kwanza Baba Levo hajui lolote kuhusu mpira, lakini namuombea, tutaongea na Nasibu, hawezi kufukuzwa kazi, bado tutaendelea kumpa riziki yake na yeye kwa sababu tushamteua ndo chawa wetu mkuu.
Mm.
Uvinza huko uje hapa tukufukuze kazi kwa sababu Yanga na Simba. Mwambie riziki yake ipo, afukuzwi wala asitafute sababu.
Kwa hiyo asipate muhaho.
Yanga atafungwa na Simba na yeye kazi ataendelea nayo. Sawa.
Hivi zile tarehe 8, 18, 28 bado zipo?
Zipo ziko vile vile 8, 18, 28. Mmeikata kusudi ili mtimize lengo lenu.
Kwa hiyo hauponi, hauponi, hauwezi kutoka salama.
Mliikata kusudi ili mpigana. Ananiambia Patrick Nyembela, ambia bwana wahuni wameikata ulichokisema, wamefanya fanya maandiko yao. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mi si katika waumini sana wa hesabu hizi, mi naamini katika football.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tusubiri tarehe 8 tuone football itakuwaje, lakini nisiache na nimeona
Mm.
Manara, malizia kwa kuwaondoa hofu wanahabari, wamekuwa wanapata kero sana pale uwanjani kwa kesho.
hapa kwa mechi ya Simba akinyosha mkono mwandishi mmoja wa habari akisema amesumbuliwa kwa kupata na jinsi gani ya kuingia, kwanza atakuwa haitendei haki klabu ya Simba.
Eh. Mm. Mm.
Na waheshimu sana waandishi, nimekuwa nawapa kipaumbele sana katika swala hili. Haki ya waandishi kwenye mechi za Simba ni priority number 1 kwangu, kwa sababu najua bila wao, bila nyinyi hii mechi nani angeisikia?
Mm.
Hivi kazi mnajua mnaoifanya nyinyi ni kubwa sana, tunawalipa hapa,
Mm.
Hapana.
tunafanya kwa okay, na nyinyi mnapata story kwa sababu sisi ni content na hasa kama anakuja Haji Manara ni big content.
Shaanza mambo yako sasa.
Yes, mafungapi brother?
Ameanza mapema sana. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo mnapata content, lakini na nyinyi mnatangazia mpira wetu.
Yeah.
Au Azam, Wasafi na vituo vyote na magazeti yote lazima tuwape heshima. Kwa hiyo nawaambia waandishi wa habari, utaratibu ni ule ule, na vijana Chiko, Rabi watanipa orodha ya waandishi wote kwa mujibu wa utaratibu, kwa kushirikiana na Clifford wa TFF. Utaratibu wetu ni ule ule na wanatengewa eneo maalum kwa wanahabari wasio na wasiwasi, hususan wale wana michezo. Shida mechi ya Yanga na Simba mpaka mwandishi wa mifugo anataka ingie. Hapo ndo tatizo linapoanza.
Kwa wale ambao wana vitambulisho,
Wewe kila siku unaandikia mbuga za wanyama, leo huko unapata nini? Kisa Yanga na Simba.
Haji,
Wakati mwingine jamani, na nyinyi mwe wa kweli jamani.
Haji, kwa wale ambao tayari wana vitambulisho vya kuingia katika mechi za ligi kuu, ruksa.
Utaratibu wa TFF wameuweka na bodi ya ligi, ruhusa haina shida, lakini kuna wale ambao labda kwa sababu maalum wamekosa, wamechelewa.
Okay. Mm.
Lakini narudia, kama tunakuona headline zako pale inaona mambo ya minyuki, misitu, dada yangu Halima Shebuge na kuona kwenye mambo ya hali ya hewa, tarajii kesho kuona. Asanteni sana, kwaherini sana watu.
Bwana, shukran sana, asante sana
Asante Haji.
Asante sana.
Bwana Dialabosi akimaliza hivyo, tukiwa mbele na mipango kuelekea mechi ya kesho dabi ya Kariakoo, na kama kawaida.